Wakijikanyaga, nitakuja na presi moja inasema watambue hawa, nitawaweka pale na mambo yao yote. Hakuna mpinzani nchi hii mwenye malengo na ninyi wa Tanzania. Wote wametafuta platform ili wapate maisha yao na familia zao.
Sawa kaka Jimmy, turudi kwenye filamu kidogo. Inasemekana wasanii hampendani kabisa. Narudi nasema hivi kwa sababu ya Wastara. Wastara bwana amesema hata leo hii akifa wasanii msiende kumzika. Kaka Jimmy, hampendani, ni kweli?
Hatupendani sasa kivipi?
Anasema mnasubiri mtu matatizo kishamkuta ndo mje kuchangia watu wale.
Mnasubiri.
Kwani yeye amepata matatizo mara ngapi na watu wamejitokeza mara nyingi? Unajua vitu vingine msipende tu kusema sema hivi. Halafu kwa nini jamani, mnajua watu wana shida nyingi. Kwa nini wewe ukisema tu, kwa nini amekuja kuambia nyinyi? Sisi tuna vyama vya waigizaji kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa. Kwa nini asipeleke huko? Amekuja kuambia nyinyi. Nyinyi ni mahakimu wanahabari kwamba nyinyi mkisema ndio watu wataenda. Kwani ni kweli hakuna watu wanaoenda? Je, tuko wasanii milioni 15 Tanzania, tunaweza kwenda wote patatosha? Wakienda wachache si wamewakilisha? Mi nafikiri ni pengine anaumwa, kwa hiyo ile hali inamchanganya, lakini si busara pia kuja kuambia wanahabari wasanii nikifa wasije. Tutakuja. Umeona, kwa sababu tumekuwa tunashiriki matukio mengi, na wakati wewe unaumwa hauko msanii peke yako, wako yani kupendana sio jambo la lazima, unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu upendo sio lazima nije kukuona, naweza nikakupenda ukiwa mbali tu. Kwa hiyo mimi na wewe kupendana sio jambo la lazima, ila tunatakiwa tuishi kwa umoja na kusaidiana. Kama kuna mtu ana changamoto aseme, jamani, mwenzenu nina changamoto moja mbili tatu, lakini kutuwekea hivi viapo vya msije na nini, hii haikai sawa sawa, hii sio sawa sawa.
Kaka Jimmy, tuhitimishe hapo, tunajua uko kazini na utusamehe sana kwa muda huu hapa. Wewe ni mtu wa karibu sana wa Shamsa Ford na ulisema kwamba ni ndugu yako kabisa, mnaishi vizuri. Juzi kuna kitu kimetokea, Shamsa Ford alituma diss track kwa Rose Ndauka. Alikuwa ameandika pale kuna msanii wa hip hop sasa hivi alianza vizuri haonekani. Na Rose Ndauka pia amejibu, ameitana maneno mabaya kimsingi. Haupatagi muda wa kuongea pengine na ndugu yako Shamsa Ford kuzungumza mambo kama hayo?
Mimi ninachojua wale ni marafiki, walikuwa wanataniana.
Kweli?
Yani Rose na Shamsa hawawezi kugombana hata siku moja. Walikuwa wanataniana, wale ni marafiki wa karibu, ni watu wanaelewana mno. Kwa hiyo mengine haya ni wanajuana wao wenyewe, lakini hao wote ni watu wazuri, mimi nawafahamu vizuri. Utaona mmoja ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi na mwingine ni mzee wa Zungusha. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani, lakini sisi hatupendani ama hatuko pamoja kwa sababu ya vyama tunavyotoka. Tukiwa pamoja kwenye tasnia, hilo tu linatutosha. Ukiamini katika chama kingine, kama mimi nilikuwaga Chadema, lakini bado walikuwa marafiki zangu watu wa CCM, wasanii wenzangu. Kwa hiyo wao wanajuana na wanapendana.
Kauli moja kwa msanii mwenzako mkongwe kwenye game ambaye Madebe.
Nani? Nimwambie nini sasa?
Madebe ni mtu ambaye kazi zake kwa sasa hivi ambazo kipindi miaka ya nyuma alivyokuwa anachia kazi kwenye mtandao zilikuwa zinaenda kama zinaenda zinasizi. Lakini sasa hivi baada ya kuachana na mke wake ni kama karudi zaidi kwenye mtandao. Kama unamfuatia kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, ni mtu ambaye ametumia nafasi kipindi anazungumzia kuhusu chanuo, na yeye ndio mtu ambaye ameweza kurise.
Hapana, Madebe nafikiri nyinyi hamumfahamu. Madebe alikuwa anafanya vizuri kabla hata hajakuwa na huyo mwanamke. Huyo mwanamke alimkuta Madebe yuko njiani anafanya vizuri kabisa.
Kwa hapa katikati hapa kama Madebe mtu ambaye alikuwa amepoa hivi.
Na sasa kupanda na kushuka kwenye mambo ya kitasnia ni vitu vya kawaida kabisa. Hata nyinyi kwenye shughuli zenu kuna wakati vitu haviendi vile kama ambavyo vilikuwa vinaenda. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Kama kuna mahali pa kuboresha kazi zake, azidi kuziboresha. Lakini mimi ninavyomfahamu Madebe, kwa sababu mimi namfahamu Madebe siku nyingi. Madebe ni msanii ameanza kufanya vizuri kabla hajakuwa na huyo mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hajawahi kuwa sababu ya Madebe kushuka ama kupanda. Isipokuwa kilichotokea ni hali za kawaida za kitasnia. Hata mimi kuna wakati nakuwa naenda viral na kuna wakati na drop. Wapo wasanii wengine wanaenda wanashuka. Hiki ni kitu cha kawaida hata kwenye mpira kuna wakati Ronaldo anashuka, kuna wakati unamwona amepanda. Kwa hiyo msiogope kupanda na kushuka kwenye maisha. Huo ndio mfumo wa maisha. Na inahusu zaidi mambo ya mahusiano, lakini pia usaliti wa mapenzi. Ina wasanii wengi humo ndani, sio mimi tu. Kuna Hemedi PhD, sio producer. Kuna Hemedi, kuna Ruru Diva yuko humo. Wako wasanii wengi wakongwe wapo humo na wanafanya vizuri.
Wasanii wakongwe.
Kuna kale pale, njoo. Njoo. Huyu ndio mwigizaji bora wa kike Tanzania.
Eh?
Yaani wewe nakwambia leo, na hii ni Exclusive na wapa Tanzania hayupo mwanamke mwigizaji mwenye level ya huyu, hayupo.
Ndio.
Hata wapange msururu hapa na Uyole, hayupo. Huyu ndio namba moja yao. Wamekabanabana wewe, wamekabanabana akasionekane na hivi keusi akana shepu kama wao, lakini zikiwashwa kamera hakuna mtu anakanyagaga moto.
Usiniambie.
Yes. Na huyu ni yule sikitwa kwenye panguso, ni jiwe kweli kweli.
Sikitu Panguso ndio. Hongera Sikitu, hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje unapopokea maua kama hivi ukiwa hai hivi unaishi?
Napenda kwa sababu niko hai ananisifia, hajasubiri mpaka nife ndo anipe maua yangu.
Na unawaambia nini Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ubora huu? Mimi pia niliwahi kukufuatilia, niliona lile varangati mle ndani. Unajua jamani, tuseme hivyo.
Asante.
Unajisikiaje pia kupata comment kama hizo nyingi mbali na kutoka kwa Jimmy?
Napenda komenti zote ni nzuri, mbaya ni nzuri, nzuri ni nzuri.
Ni vitu gani unique ambavyo unavyo tofauti na wasanii wengine? Na tumeambiwa hapa, tumepewa exclusive, wewe ni msanii bora wa kike kuwahi kutokea. Vitu gani unique ambavyo uko navyo wewe kama wewe?
Unique ni kupewa kazi ndo utaona unique wangu.
Ndani ya kazi wewe unafanya nini?
Ndani ya kazi.
Huo unique ndani ya kazi na utaka.
Ndo ukinipa kazi yako ndo utajua mimi nafanya nini. That's all.
Okay, thank you.
Okay.
Jamani, asanteni. Msanii ni mtu wa namna gani, lakini kama ana uwezo wa kutuwakilisha, huyo ndiye anastahili. Na ukiangalia hiki chote anamlenga Baba Levo, lakini Zitto Kabwe ndiye aliyempa Baba Levo fomu ya kugombea kuwa diwani kule Kigoma, na Baba Levo akafanya kazi nzuri kule kwao. Sasa leo Baba Levo kwa sababu amehamia upande mwingine, na anafikiri anaweweseka tu, kwa sababu pale kwake kuna Baba Levo, lakini kuna mwanahabari mkongwe anaitwa yuko Azam, mkongwe anagombea pale Kigoma mjini.
Akazama Kigoma mjini.
Kwa hiyo pale Kigoma mjini ni pamoto, lakini yeye ameshawahi kuwa mbunge pale. Kwa hiyo ubunge hauchagui mtu, lakini hawa wasanii na wanahabari anaowasema ndio walioboresha ajira. Sasa kama Zitto yeye anaona watu hawastahili, yeye anaenda bungeni kutetea nini? Anaenda kusema nini? Leo hii unazungumzia tasnia za filamu na mziki zimeajiri Watanzania wengi, nusu ya Watanzania, nusu ya Watanzania katika kila nyumba, hasa kwenye kiwanda cha filamu. Huwezi kupita nyumba mbili ukakosa msanii mmoja, huwezi. Kwa hiyo wako watu wengi, na serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Vijana hao wamejiajiri. Yeye kama mbunge anapata relief kuona kule jimboni kwake wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, wakina Isaac sio wakabaji, ni wasanii wamejiajiri wenyewe, kazi ambayo yeye alitakiwa apambane wapate ajira kwenye jimbo lake.
Ndalo.
Kwa hiyo haya ni maneno ya kuweweseka, na ndio maana mhubiri anasema ni heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu asiyesikia maonyo tena. Huyu imeisha shindikana, amekaa benchi vya kutosha. Kwa hiyo sasa anaweweseka ni kwa namna gani atakwenda bungeni, lakini asisahau kwamba yeye ameanza kuingia bungeni akiwa kijana, akiwa hayuko kwenye level ambayo yuko nayo leo. Je, wangesema watu masikini wasiingie? Yeye alikuwa masikini wa kutupwa. Wangesema masikini wasiingie bungeni, yeye angepata hiyo nafasi?
Kauli ambayo wanaitumia ni kwamba Baba Levo kipindi kile aliulizwa nini maana ya mswada, ikawa ni tatizo kwake kulijibu. Ni moja kipengele ambacho nasema kama alishindwa kujibu lile ataweza kuleta maendeleo kwenye jamii. Wewe kama wewe ambao ni mkongwe kwenye siasa unaelewa kinachoendelea
Kwanza swali lenyewe limekaa kiholela, kwa sababu kuna miswada ya aina mbalimbali. Hata script tunazosema sisi ni miswada. Sasa mswada wa nini? Sio kazi ya mbunge kuelewa eti uelewe the definition of mswada ndio uwe mbunge. Hiyo sio sifa. Sifa ya mbunge awe na akili timamu, ajue kusoma na kuandika, awe Mtanzania original
na mwanachama.
na mwanachama wa chama chochote cha siasa. Kwa hiyo mimi nafikiri Zitto ni mtu wa kupuuzwa. Hata chama chake chenyewe ukikiangalia kina makando kando mengi, kinasemwa semwa. Hata yeye anasemwa kwamba sio mpinzani wa kweli, ana magirini magirini.
Jana Baba Levo amesema amefanya kazi na Zitto muda mrefu. Kuna siri anazijua kwamba anaamini Zitto angesema watumie haki na sawa asingekuwa pale.
Kwanza ukitaka kujua Zitto ni mpinzani ama sio mpinzani, waulize Chadema. Ndio maana wanamuita ndumila kuwili. Ukitaka kujua ni mpinzani wa kweli, brother, hawa watu hivi vyama wanavitumia kama platform za kutafuta maisha. Hakuna, nataka nikwambie leo, hawa wapinzani hakuna hata mmoja ambaye pale alipo sasa hivi eti anawaza mimi nakaa naumiza kichwa kwa ajili ya Watanzania. Hayupo. Kila mtu anataka kuwatumia Watanzania kutimiza ndoto zake. Tundu Lissu ndoto yake ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anawatumia Watanzania hao hao.
Ili atimize ndoto zake binafsi. Zitto ndoto yake ni kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo na yeye anapambana kuwatumia Watanzania kuhadahada watu. Mimi nakwambia hivi, mimi nimekuwa mpinzani kwa miaka yote. Hayupo mpinzani kwenye nchi hii ambaye anakaaga nyumbani kwake eti sipati usingizi kwa ajili ya Watanzania. Kila mtu apati usingizi kwa ajili ya familia yake. Wanatafuta hiyo platform. Na leo nitakwambia walikuwepo watu Chadema. Mfano mzuri, kuna mtu alikuwa anaitwa Patrobas Katambi, ni naibu waziri, alikuwa Chadema. Alikuwa Chadema. Na alikuwa ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa. Alipotoka Chadema akaja CCM, wakaona ana uwezo wa kuongoza, wakampa nafasi. Leo anafanya kazi vizuri. Alikuwepo Silinde, alikuwepo Mtatiro, walikuwepo watu wengi, Bananga, mwenezi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi vyama ukiviangalia sana ni platform ambayo vijana wengi, watu wengi wanaenda kujiestablish, waonekane na Chama cha Mapinduzi ili wakatumikie nchi yao kwa usawa. Kwa hawa watu wengi unaowaona wako kwenye hivi vyama vya upinzani, wengi hayupo mwenye nia ya dhati kwamba mimi ni mpinzani nginja nginja niwaletee maendeleo. Hakuna huyo mtu. Kila mtu anatafuta platform yake ya maisha. Leo tunazungumzia habari ya Lema. Lema familia yake iko wapi? Iko Canada. Hawa ni raia kabisa wanaolipwa na mishahara. Tundu Lissu iko wapi? Leo wanatuambia sisi kinuke, kikinuka wewe na watoto wako mnaenda wapi? Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani sisi tunadanganyana ili kuharibu utulivu na amani ya nchi. Kwa hiyo hawa watu wote wanachotafuta ni maisha na hakuna mwenye nia hiyo ya dhati. Ndio maana wenye akili timamu tukaona ni vizuri tumuunge mkono huyu mama ambaye ndiye unamuona mwenye nia ya dhati ya kuwaletea Watanzania maendeleo na utulivu.
Hapo hapo Jimmy, wewe ni mtoto wa Mama Kizimkazi kama ambavyo umesema na umezungumza, lakini tumekuwa tukiona watu ambao wanajitokeza kumchallenge mama ni wengi, kuna muda mnanyamaza. Kuna mtu kama Mange Kimambi amekuwa akizungumza mambo mengi, na nyie watoto wa Mama Kizimkazi mpo na mmenyamaza. Je, hayo anayoongea hayawaumizi, ni ya ukweli au vipi?
Au mmemshindwa yule kwamba yuko mmemshindwa yule Mange Kimambi?
Yaani tumemshindwa na tunamshindwaje sisi Mange Kimambi? Sisi tumemwona anapiga kelele hana tija. Yaani anachokileta kwa jamii huyo Mange ni nini hasa ambacho utaona labda kinakuja kinasaidia hili taifa? Hana hiyo tija. Wakati mwingine vita nyingine unashinda kwa kunyamaza. Vita nyingine unashinda kwa kunyamaza. Biblia inasema mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Muonye mwenye hekima atakupenda, mpumbavu atakuchukia. Hiyo ni Biblia. Sasa hatuwezi kuwa tunajibu kila mtu, kila mtu, kila mtu. Lakini niwaambie, ukiona mbwa anabweka, ujue nyuma mwenye mbwa yuko jirani. Haya mambo hayafanyiki kwa bahati mbaya. Hii ni mikakati ya makusudi ya kutuondolea utulivu na amani yetu ambayo tuko nayo. Kwa sababu ukaangalia kama huyu mnamsema nyinyi Mange Kimambi, ana fakti ipi inayoonyesha huyu mama sijui nini? Huyu Mange ndio huyu mama alipoingia madarakani mlimuona anamkumbatia mama pale Marekani. Hao hamkumuona nyinyi, hamna vyombo vya habari. Leo imekuwaje? Vipi kama tukisema kuna proposal zake ambazo alizihitaji hazijafanikiwa, ndio kwa sababu sasa hizi ni hasira. Kwani hujawahi kuona mtu ameachwa tu na mpenzi ana hasira kwa sababu ya kuachwa? Mara akamwambia yule anakibamia, msimuone hivyo, kumbe ana hasira za kuachwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na nchi ambayo mnamjibu kila mtu, mnamjibu kila mtu. Sisi tunachokisema, tuko kwenye taifa letu, tunaipenda nchi yetu, tunapigania taifa hili kwa wivu mkubwa. Hayupo yoyote atakayeharibu uchaguzi. Oktoba tunatiki kama kawa. Hayupo mtu atafanya uchaguzi huu usifanyike. Hayupo, kwa sababu mwenye nia ya dhati ya kuwaletea maendeleo ya Tanzania.